Ni oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wete ndugu yangu Abdalla Rashid Ali, katibu wa CCM mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba, natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, lakini na vyama vingine muliopo, mwenyekiti wa wazee, mneki wetu. Kwa kweli leo hii kikao chetu hiki kimekuwa na neema kuona kwamba wasimamizi wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi wapo na wanatuangalia. Kwa kweli Mtambwe leo tumepata neema kwa uongozi huu wa chama kuambatana nasi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa tukiwa wazima, lakini kwa wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, na waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awaridhie, na sisi pia atupe hatima njema. Kwa upekee tuendelee kuwashukuru sana viongozi wetu wakuu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mazuri na makubwa wanaoendelea kutufanyia ikiwa ni pamoja na kudumisha amani na utulivu. Vile vile napenda nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM oye, kwa kunilea vyema na kuendelea kuniamini na wakapelekea mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais kuniteua mimi Mgeni Hatibu Yahya kuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa kweli katibu, nakushukuruni sana. Niendelee kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, mkiwemo nyinyi shehia ya Mtambwe Kaskazini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ulivyosema, hiki ni kikao chetu cha mwanzo cha kuonana na wananchi. Wakati tunapanga ratiba zetu, nilimwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya tuanzie nyumbani tukafanye mkutano huu Uondwe, ili nende nikapate radhi na ridhaa ya wazee wangu. Kwa hiyo kikao hiki ambacho Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema ni kuja kunitambulisha mimi nyumbani. Mtu nyumbani kwao anatambulishwa eh? Mtu nyumbani kwao hatambulishwi, au sio? Kwa hiyo nyumbani kwao mtu anakaribishwa baada ya kutembea kwa muda mrefu, na anaporudi nyumbani basi hupokelewa na kufanyiwa yale yaliyokuwa ni mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mtambwe, tumshukuruni sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mapenzi yake makubwa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameweza kutuheshimisha wana wa Mtambwe. Hili lililosimama mbele yenu ni zao la Mtambwe, ni ndugu yenu, ni mwenenu, ni rafiki yenu, ni dada yenu. Kwa hiyo kabla ya kuanza kazi zangu nimesema tuje tuonane kuomba ridhaa yenu wazazi wangu. Ingekuwa si busara mimi nikaweza kuingia maeneo mengine, shehia nyingine bila ya kuja nyumbani. Najua nyumbani mulinipa ridhaa kipindi ambacho nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Wete, mkaniambia sasa nenda kafanye kazi, na alhamdulillahi sikuwaangusha. Kwa hiyo heshima hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais katupatia wana wa Mtambwe, tujione ni watu wenye bahati kubwa. Mtambwe oye! Ni heshima ya kipekee. Ndugu zanguni, nafasi ya ukuu wa mkoa ni nafasi kubwa sana. Kwa upande wa Pemba hii ni nafasi ya mwisho. Kwa hiyo niombe sana tushirikiane, na mimi niwaahidi sitowaangusha. Na malengo ya Mheshimiwa Rais Aliyojipangia katika kisiwa chetu cha Pemba, kwenye mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba, eneo hili la Mtambwe Kaskazini, kwa sababu ni nyumbani, nitaipa upendeleo. Mtambwe oye! Katibu, naomba unisikie. Natambua ndugu zangu wa Mtambwe wamesema mmeachwa, au sivyo? Na Mheshimiwa Rais hakuwaacha. Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi kuhakikisha maendeleo ambayo yanapelekwa sehemu nyingine na Mtambwe yanafika, na sote tumekuwa ni mashahidi. Tumeona kwa upande wa barabara, miundo mbinu ya barabara imefika mpaka kwetu kule Nyali, na mimi niwaahidi pale ambapo litamaliza kujengwa jengo letu la ghorofa, barabara yetu hii ikitiwa lami, Mheshimiwa Rais atakuja Mtambwe. Niendelee kuambia tushirikiane. Uchaguzi umemalizika, yaliyobakia ni kuyasaka maendeleo popote yalipo. Na hapa nimefurahi kuona zile changamoto ambazo zinatukabili katika maeneo yetu tumeweza kuzitaja, na mimi ndugu yenu nimepata pa kuanzia, na niwaambie kama nilivyoyasema, na mbele ya msimamizi wa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, basi mimi niseme katibu, changamoto hizi ambazo zimetajwa hapa nitazisimamia kwa moyo mmoja, na pale ambapo mtahoji, basi mimi niweze kupata majibu ya kuweza kujibu. Dokta Mwinyi oye! Kikubwa ambacho pia nimekuja kwenu kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya hapa ni mashirikiano. Yameulizwa mashirikiano hayo ni vipi? Kakaangu Abdalla akasema pale, bila ya mashirikiano, ndugu zangu, hakuna ambalo litakuwa. Kweli si kweli? Kama sisi serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane. Mimi ndugu yenu nipo wakati si ana imani kubwa na mimi mgeni. Kwa hiyo imani hii aliyotuonyesha wana wa Mtambwe, basi mimi kwamba sitomuangusha, nitafanya kazi kwa bidii kubwa, nitafanya kazi kwa weledi, lakini pia nitafanya kazi kwa busara iliyotukuka. Kwa hiyo niwaombe sana, nipeni mashirikiano ili hii kazi nzito, ili jukumu hili zito ambalo Mheshimiwa Rais kanipatia, kwa mashirikiano yenu niweze kuliona ni rahisi sana. Mko tayari kunipa mashirikiano? Natambua katika maeneo yetu nilitegemea, kwa sababu nilikuja OCD hapa, nilijua mtampa OCD kazi ya kufanya, lakini hamkutaja. Katika maeneo yetu natambua kuna changamoto nyingi, hususan sasa nimemwambia OCD, hebu njoo watu wa Mtambwe wakupe kazi, wasaidie kazi. Natambua kunapokuwa na ulevi, wizi unakuwa ni mkubwa sana, matendo.